Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika muktasari wa michezo. Tuangazia yale yaliyojiri katika viwanja vya michezo hii leo. Chama cha mpira wa mikono nchini Tanzania kimeomba waajiri wa walimu wa shule za msingi na sekondari kuwapa ruhusa walimu hao wa mchezo ambao watashiriki kozi maalum ya mafunzo ya sheria na mchezo wa mpira wa mkono kwa ujumla, kozi itakayofanyika katikati ya mwezi wa 4 mjini Kibaha mkoani Pwani. Katibu mkuu wa TAHA Nicholas Mihayo amesema kozi hiyo ni muhimu na inaratibiwa na kamati ya Olimpiki Tanzania TOC kupitia shirikisho la kimataifa la mpira wa mikono duniani IHF.
Kwa maana hiyo tunaomba wakurugenzi wawe wepesi kutoa ruhusa kwa ajili ya hao walimu kuja kushiriki katika hii kozi. Na hao walimu watakaokuja kushiriki katika hii kozi, tunaomba sana mara tu baada ya kozi vile vyeti wasiende kuweka ndani, waende wakavifanyie kazi, kwa sababu kuna desturi watu wengine wakihudhuria kozi wanaporudi huko walikotoka basi hawafanyi chochote. Lakini pia vile vile tutaomba maafisa elimu na wakurugenzi waweze kuwasaidia hawa walimu, kwa sababu kama wamefanya kozi alafu wanarudi katika vituo vyao hawana vifaa vya kutendea kazi kama mipira, viwanja hakuna na nini, ina maana kozi ambayo yule mwalimu aliifanya inakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo tunaomba hawa waajiri wawasaidie hawa walimu.
Chama cha mchezo wa vishale nchini Tanzania TADA kimesema hivi sasa kinajipanga kuhakikisha mchezo huo unaenea kwa kasi kote nchini na kuondoa dhana ya kuwa wachezaji wengi wa mchezo huo ni wale wanaotumia vileo. Katibu mkuu wa TADA Kale Mgonja ameiambia muktasari wa michezo kuwa wanataraji kupeleka mchezo huo katika majeshi ili kuweza kupata mahali pa kuanzia kabla ya kurudi kwa nguvu uraiani.
Kwa hiyo tuna uhakika kwamba tukiyasambaza kwenye majeshi tunaweza kupata vijana wengi na wasichana wengi. Kwa mfano jeshi la sasa hivi polisi kuna wanawake watatu, magereza wako 10 na kitu, na hapa TPDF wako 6. Kwa hiyo mwaka huu wakija wengine tuna uhakika wa kupata wasichana wengi. Sasa tatizo la viwanja kwamba wale watu ambao wao wana maadili ya mambo ya pombe na nini tunashindwa kuwapata. Serikali tunaomba watupatie yale majengo ambayo yalikuwa zamani yanaitwa welfare. Tunaomba kwamba ndio watupatie yale sasa, si tuyatengeneze tupate sehemu ya kuchezea tofauti na kwenye vilevi.
Maandalizi ya pambano la kwanza la ngumi za kulipwa uzito wa juu kwa mwaka huu nchini Tanzania baina ya bondia Idi Bonge wa Kinondoni na Alphonse Mchumia Tumbo wa Temeke yanazidi kupamba moto. Hayo yamesemwa na mratibu wa pambano hilo litakalopigwa Februari 14 mwaka huu jijini Dar es Salaam, Shaban Manyoka, alipozungumza na muktasari wa michezo.
Sisi tumejiandaa vizuri, kila kitu, swala la ulinzi halina shida. Yuko baba yetu Kova pale atakuwepo, yuko mama yetu mlezi wa ngumi naye nani waziri wa michezo yupo atakuwepo. Kwa hiyo swala la ulinzi halina shida, watu wawe mapema kutokana na buti ziko nyingi. Kwa hiyo watu wawe mapema saa 9, sisi tunatarajia kuanza saa 10 tu mabondia wako juu. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri tu. Kubwa washabiki wawe mapema, sio wakakosa ladha mapema.
Katika kuelekea mpambano huo wa kuwania ubingwa wa taifa, mabondia hao kila mmoja akiwa katika kambi yake amemtambia mwenzie.
Niko vizuri zaidi na yule mpenzi wangu, kawaida yangu ni ile ile knockout tu, inaendelea tu. Ndio hiyo kama kawaida yangu tu, knockout tu. Kutokana na mazoezi ninayofanya niko chini ya makocha yangu mbalimbali mbwa Kwame Nkrumah na maujanja kina kichwa kwa makocha mbalimbali kina Kameda Mzonge, wanipa maujanja mengi sana wanipa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho mimi najiamini sana ambayo hawezi kumaliza raundi.
Lakini mimi nasema siku hiyo sio raundi 3, ni pambano la raundi 10. Ushanifahamu bwana, mimi niko vizuri na maana mimi ndo mtengenezaji wa knockout Tanzania. Ndo bingwa ambaye sijapigwa na bondia yote hapa nchini na au na nchi za Afrika, Kenya, Uganda, kote wanawapiga kwa mtindo huo. Siku zilikuwa mwezi, zilikuwa miezi, mpaka sasa tena zimebaki zimekuwa siku. Na itafikia pale itabaki masaa. Mimi nasema mpaka sasa hizi na maana mashabiki zangu wategemee kwamba tarehe zishafika na maandalizi yote yako vizuri, na wenyewe na maana washaniona. Kambi yangu iko vizuri. Idi Bonge siku hiyo waje waangalie ngumi zinavyopigwa heavyweight. Na maana sasa heavyweight sasa inataka kucha. Na watu wengi waige mfano wa Idi Bonge jinsi anavyokuja kumuonyesha ngumi zinavyopigwa. Nasema usichelewe kuja kuingia siku hiyo, itakuwa ni mpambano wa kufa mtu.
Katika upande wa kimataifa, michuano ya fainali ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON inayoendelea nchini Equatorial Guinea inatarajiwa kuhitimishwa usiku huu kwa mchezo wa fainali wa kukata na shoka baina ya miamba miwili ya soka barani Afrika, timu ya Ghana Black Stars iliyo chini ya kocha mzoefu Avram Grant na timu ya Tembo ya Ivory Coast walio chini ya kocha mzoefu wa michuano hiyo Herve Renard ambaye aliwahi kuchukua kombe hilo mwaka 2012 akiwa na Zambia Chipolopolo. Historia ya timu hizo ni kwamba zimekutana mara 30, Ghana ambayo imewahi kunyakua kombe hilo mara 4 Ikishinda mara 12. Ivory Coast ambao waliwahi kuchukua kombe hilo mara moja, wao walishinda mara 11 huku wakitoka sare mara 7. Fainali hiyo inayosubiriwa kwa hamu na itapigwa katika dimba la Bata kuanzia saa 4 usiku mara baada ya sherehe za ufungaji wa mashindano hayo. Mwisho wa muktasari wa michezo. Mimi ni mwanamichezo wako Likunda Materu wa Materuni, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.